Wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza waliwasili katika ikulu ya Nairobi saa 1 asubuhi kwa ajili ya kikao na Rais William Ruto. Hoja kuu katika mazungumzo ikiwa bajeti ya kwanza chini ya uongozi wa Rais Ruto. Duru zinaarifu kuwa Rais Ruto aliwarai wabunge kuhakikisha kuwa mswada wa fedha unapitishwa. Imearifiwa kuwa wabunge wa Kenya Kwanza hawana pingamizi yoyote kuhusu makato ya asilimia 3 ya mshahara kwa ajili ya hazina ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Ada ya juu zaidi ni shilingi 2500, ambapo mwajiri atatakiwa kuongeza kiasi sawa cha makato. Ruto amekariri kuwa mwananchi anaweza kuzipata fedha hizo baada ya miaka 7 ikiwa hatapendelea kulipia nyumba za bei nafuu au ikionekana hana uwezo wa kununua nyumba hizo. Hata hivyo, kulingana na mswada, fedha hizo zitatozwa ushuru. Ruto pia aliarifu kuwa serikali imekuwa ikigharamia ushuru wa asilimia 8 ya mafuta ya petroli, nao wananchi wakilipia asilimia 8 iliyosalia. Ruto akisema serikali inapata hasara na hivyo mwananchi atagharamia ushuru wote wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta ya petroli. Ikiwa mswada huo utapitishwa na bunge, serikali ya Kenya Kwanza imesema itapunguza mkopo wa shilingi bilioni 633 katika bajeti. Pia serikali imepania kujenga kituo chenye intaneti kwa kila wadi, kukuza ajira za kidijitali. Mswada huo unatarajiwa kuidhinishwa pamoja na bajeti hapo tarehe 15 mwezi ujao. Giverson Maina, K24, Nairobi.